Imepewa miaka ya kuishi. Miaka ngapi?
6,000.
6,000. Sijui ni wapi huko kunanukia moshi.
Kombe ya Yesu.
Ameifanya kutetemeka. Nani ameifanya kutetemeka?
Shetani.
Shetani mwenyewe amefanya dunia kutetemeka. Ameufanya ulimwengu kama pori na kuangamiza miji yake, na hafungui nyumba ya wafungwa wake. Kwa muda wa miaka 6,000 gereza lake limekuwa likipokea watu wa Mungu. Imagine, kwa muda wa miaka 6,000 gereza la shetani limekuwa likipokea nini?
Watu wa Mungu.
Kwa hivyo hapo unaona nini? Hapo unaona gereza la shetani kwa kutenda maovu linapokea watu. Na angeendelea kuwashikilia mateka milele, lakini Kristo amefunja vifungo vyake na kuwaachia huru wafungwa. Kwa muda wa miaka 6,000 Shetani atatangatanga huku na huku katika ukiwa wa dunia ili kutazama matokeo ya uasi wake juu ya sheria ya Mungu. Mateso yake ni makali sana katika kipindi hiki. Tangu anguko lake, maisha yake ya kushughulika daima yalikuwa yameondoa shutuma, lakini sasa amenyang'anywa uwezo wake na kuachwa kutafakari sehemu aliyokuwa ameitenda tangia alipoanza kuasi sheria serikali ya mbinguni na kuangalia mbele kwa tetemeko na hofu kuu kwenye mwisho wa kutisha. Sasa wakati itakapompasa kuteseka kwa ajili ya uovu wake alioutenda na kuadhibiwa kwa ajili ya dhambi alizosababisha zitendeke. Oh, kwa hivyo shetani ndio mwanzo wa uovu na ndiye mwanzo wa dhambi. Na sijui kama kuna mtu ajui ni nini kilitendeka ili shetani akawa mwasi. Haya, hebu nisomewe tuweze kuona, tuweze kuingia kwa Biblia zetu. 39. Pia
Hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la nani?
La Bwana.
Hiyo ni hebu turudie ndio tupeze kuelewa zaidi. Kuna kitu nataka tuelewe hapo.
Mathayo.
23 39. Kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa. Huyu ni nani anaoga? Nani hiyo sauti ni ya nani?
Yesu.
Yesu.
Anaambia nani?
Israeli.
Ya, hamtaniona mpaka mtakapofanyaje?
Tena.
Hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la nani?
Bwana.
Mimi nataka ushike hiyo neno amebarikiwa. Wale watu watakaosema hivyo amebarikiwa ni akina nani?
Israeli.
Wale.
Wakati wa hukumu ndio
Kitu ya kufuta iko hapo mbele.
Wakati wa hukumu Kristu pamoja na watakatifu wao wakishuka wakiwa kwenye mji alionenda kuandalia, Kristu ataweza kufufua wafu wote waliolala kwenye mauti, na watakapofufuliwa shetani naye atatake chance awadanganye hao raia ambao wamefufuliwa, na hesabu yake ni kama mchanga wa bahari, yani ni raia wengi tuseme kwa mfano. Na dakika ya mwisho hawa watatamka ile hii neno ambayo tumesoma, amebarikiwa ambaye ajaye jina la Bwana. Kwa nini watasema hayo? Ni kwa sababu
Watamkiri, ingawa walimkataa, watakuja kumkiri.
Ingawa
Walimkataa watamkiri, lakini si kwa upendo, ni kwa aibu.
Ujue pale ni katika hukumu sasa. Na ukiwa mbele ya kesi, wewe hujui muamuzi, ingawaje kesi za hapa duniani zina mapendeleo mengi, na naweza kuangalia hivi ni kudharau, si ndio? Lakini hukumu ya Mungu ya Kristo itakuwa ya haki.
Haki na ukweli.
Na tofauti iliyoko katika waliokufa ambao wao watakuwa wamefufuliwa, hebu tuone hiyo tofauti itakuwa gani? Someni, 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 someni. Liwa katika wafu, ufufuo wa kwanza. Wenye haki walikuwa wamevikwa ujana na uzuri wa ufufuo wa kwanza. Watafufuka kama mzee, kama ungekuwa umekufa ukifufuka nuranyita ugiukira ri ugakorwo hana kijana na tugo twega ama sio hivyo tumeambiwa mzee nuraigua katika ufufuo wa ngapi? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Wale ambao wataweza kupatikana katika ufufuo wa nani?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Na kwa sababu tumekuwa tukisoma ufufuo wa kwanza utafanyika lini? Kristo anapokuja duniani mara ya ngapi?
Wa pili.
Ya pili. Na yenye tunafunza leo atakuja duniani mara ngapi?
Tatu.
Ya tatu. Ũguo harĩ gũka kwa Mwathani rita rĩa mbere rĩrĩa aciarirwo, wakati alipozaliwa. Kuna mara ya pili yenye dunia hata sasa tunazidi kujiandaa kwa ajili ya kurudi duniani kwa mara ya pili. Na akija kwa mara ya pili kutakuwa na ufufuo
Kwanza.
wa kwanza. Sawa? Na kuna ufufuo mwingine wa tatu baada ya miaka ile 1000. Na hapa watakatifu watakuwa mbinguni tukitawala pamoja na Kristo. Twĩ hamwe nginya mamu nĩ ũkũigua Gĩthweri kana tũthiĩ na mbere na tafsiri?
Taurai.
Kuna mtu ako na swali? Na sasa nataka kiroho tuweze kuwa mbinguni tukihukumu, kwa sababu kama wewe utapatikana basi ujue kutakaa wakishinda dhambi na wataweza kukuhukumu kama utakuwa umetakasika kabisa, kama utakuwa umeachana na dhambi.
Aya, nikutaura tafsiri. Mama amesema tutafsiri.
Waovu.
Wanakuwa na hali ya asili ya magonjwa na kifo.
Atĩ rĩrĩa gũkariũkio andũ arĩa ega na arĩa oru rĩ, aganu magakorwo na mĩĩrĩ ya gũkua na ya gĩkuũ na ya kũbutha na ya mathĩna.
Good. Hiyo ndio ilikuwa ama tulikuwa tuweze kuona hiyo tofauti. Tuone tofauti gani ya ufufuo wa kwanza. Wale ambao watapata hiyo ufufuo wa kwanza watakuwa na ujana. Na kama wewe ulikufa ukiwa mzee, wewe utafufuka ukiwa kijana. Sawa?
Amen. Sema amen wazee.
Sio na hatutakuwa na mili hii ya kuchoka. Unaona? Eh?
Ũgokorwo wĩ kamwanake kangĩteng'era ka ihenya inene mũno ni kamwana.
Eh. Hiyo ndio tunaambiwa kama tunasikiza yale nini kama tutaweza kusikia sauti ya Mungu na kuifanya nini?
Eh. Angĩkorwo tũkũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra ũkarahũrwo wĩ kairĩtu mami.
Na by the way ni kama kufunga.
Gatarĩ karwaru handũ.
Haya, tutoke hapo. Nisomewe Zakaria 14:4 and 5.
Miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni uelekeao Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwapo huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini.
Hello? Mwangi watu wasikize. Na mimi huwa nasema mara mingi, mimi kwa hapa mbele lolote linalotendeka mimi huwa naliona. Mnasikiza? Ama ni tu wakati wa hukumu na sisi tuhukumiwe? Ati wewe ulie
Tinda ũgĩciria ũhoro wa maũndũ maku ndwathikagĩrĩria. Tũthikĩrĩrie. Haha tũrathoma ũndũ wĩgiĩ ũrĩa Jerusalemu ya matu-inĩ yoka ĩkagwa kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ gĩatũkane ĩgwe hau.
Yeah, tukasomewa na hiyo Kikuyu.
Itasimama juu ya mlima Mzeituni uelekeao Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi.
Ĩraiga atĩrĩrĩ, naguo mũthenya ũcio rĩ, nĩakehanda arũgamĩte kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ kĩrĩa kĩng'etheire Jerusalemu mwena wa irathĩro. Huyu ni Kristo. Huyu ni Kristo. Baada ya kuja,
Thutha wa gũka
yeye atasimama kwenye
mlima wa Mizeituni,
mlima wa Mizeituni, ambapo huyo mlima utapasuka mara ngapi?
kĩrĩma kĩu nĩgĩgatũkana maita merĩ, kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ kũrĩa atũraga ahoyaga akomaga.
Utafanywa uwe tambarare. Ehe. Ya, hebu endelea kusoma basi. Inasema nakĩo kĩrĩma kĩu kĩa mĩtamaiyũ gĩgetũkana na gatagatĩ kuuma o mwena wa irathĩro nginya mwena wa ithũĩro, naho hau gatagatĩ-inĩ gakĩo hagĩe mũriko mũnene ma, naguo mwena ũmwe wa kĩrĩma kĩu ũmomoke ũrorete gathigathini.
Na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake utaondoka kwenda upande, maana mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele za tetemeko la nchi siku ya Uzia mfalme wa Yuda.
Yeah.
Na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye.
Wow, hebu tufikishe hapo.
Watakatifu wote pamoja naye.
Kwa hivyo ujue tunaangalia kuja kwa dunia, kuja Kristo kuja kwa dunia mara ya tatu, na amesema atakuja na watakatifu wote
Kwa Yesu mara ya tatu. Eh.
na malaika zake, sawa.
Eh. Mm.
Na ndiposa tumeambiwa.
Akija sasa ndio watakanyaga kwenye nini?
Mlima
Utakuwa tambarare. Unajua milima ni mingi.
kabisa.
Lakini tukumbuke hiyo mlima ndio hata wakati wa kuaga wanafunzi aliwaagia wapi? Pale.
Kwa hiyo mlima. Na huko ndio alikuwa anaombea na akilala bado.
Ndio. Alafu ndiposa watokeo na malaika, maanake walizidi tu wakitazama.
Rĩu no atĩ kĩrĩma-inĩ kĩu nokĩo Jesu atigire arutwo ake makĩambata matu-inĩ, ambatĩire hau.
Ndiposa watokeo na malaika wale wawili.
Kiumĩrwo nĩ araika erĩ.
Wakawaambia, mbona nyinyi wana wa Galilaya mnatazama mkiangalia juu?
Nĩ makĩũrio nĩ
Nenda, hivyo mtamuona akifanya nini?
hiyo ni Matendo ya Mitume 1:11.
Lakini hiyo yeah, na hiyo ni mara ngapi? Hiyo tunayosoma sasa ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Sawa? Tutigakorwo tusije tukajichanganya. Kuna kurudi mara ya pili na sasa tunaangalia mara yake ya ngapi?
Ya tatu, baada ya miaka 1000 kuisha.
Wakati huo tutakuwa wapi?
Mbinguni nashuka
Tutakuwa mbinguni. Na wale ambao tunaendeshana pamoja, wale ambao wako wanaangalia mwalimu, wale ambao wanasikiza, tutakuwa
Mbinguni tu. Na uongeze hapo, mbinguni tunaenda miaka 1000.
moja.
Baada ya miaka 1000 ndio tunarudi duniani kuishi miaka yote, dunia mpya
Tunarudi milele. Nchi mpya.
na mbingu mpya.
Labda kuna mtu ako na swali. Wamainaka wewe
Mbere rĩ, nĩ kĩrĩa kĩariũkanirie nake kũrĩa Jerusalemu.
Ai, eh?
Gĩkundi kĩu kĩa mbere rĩ, ĩ nĩ kĩrĩa kĩariũkanirie nake kũrĩa.
Mfufuo wa kwanza. Asha. Ingawaje watakuweko. Sisi tunaangalia kuhusu huyu mwalimu ameuliza hii kundi ya kwanza. Hebu base your question well.
Nĩ kĩrĩa kĩariũkanĩire nake tondũ kũrĩa
Unajua?
Oh, nimeelewa.
Jerusalemu kĩrĩa
Anasema hii kufufuka ya kwanza ni ile walifufuka naye wakaenda naye ile first fruit.
ĩ.
Ile the first fruit.
Mi nasema wale walifufuka pamoja na Yesu marĩ andũ a kũriũka kwa mbere kwa rĩrĩ gwa kuonania nĩ kũrĩ kũriũka.
Sio hii.
Yeah.
Yeah.
Na ni kweli
Acio walikuwa wanaonyesha ni kuna ufufuo.
Kuna ufufuo.
Ndani ya Kristo kuna ufufuo.
kwa sababu gani aliwajibu hivyo? Hiyo maana ilikuwa ni kama jibu. Kunao walikuwa wakifunza kwenye Biblia, hata kama leo hii niweze kufunza hakuna ufufuo. Si kunao watu walikuwa
Yeah.
Masadukayo hakuna ufufuo.
walikuwa wakiamini hivyo. Kwa hivyo hiyo ni kama ilikuwa jibu kwao.
Yeah.
Icokia kũrĩ o
Nitakucokia kũrĩ kũrĩ
nĩ kũrĩ kũriũka, nĩkĩo acio mariũkire.
Lakini ufufuo wa kwanza wenye Biblia inaangazia ni huu wakati Kristo tunayemgoja sasa.
Ni huo wakati Yesu atakuja. Ndio wa kwanza.
Nĩ ihinda rĩrĩ Jesũ tũmwetereire
Tondu na Biblia yugaga heri walio katika ufufuo wa kwanza.
wa kwanza.
Siko niliandaa hapo, lakini unaweza kusaidia na hiyo andiko.
Sasa ndio huu wakati Yesu atarudi. Ni nini?
Eko.
Maana Bwana atashuka na parapanda ya
Juu ya nchi yote siku hiyo. Siku hiyo Bwana atakuwa pamoja na jina, eh? Bwana atakuwa pamoja na jina lake moja, na jina lake moja.
Nake. Haya, inaziga nake Jehova niwe
4:16. Wakorintho wa kwanza 4:16.
ũgatuĩka mũthamaki
4:16.
Eh.
wa gũthamaka thĩ yothe.
Na wa kwanza 4:16.
Ine?
16.
Nini?
Hiyo Wakorintho wa kwanza 4:16.
Ufufuo wa kwanza.
Ine
Hebu soma hapo tuone sasa. Hebu soma hapo tuone.
16.
Eh, wacha asome hapo tuone.
Korintho wa kwanza 4:16 inasema basi nawaambia, fuateni mimi.
Nne Wakorintho wa Wathesalonike.
Wakorintho
Oh, Wathesalonike.
Eh.
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Watafufuliwa kwanza.
Wale waliolala.
waliokufa katika Kristo.
Ndio.
Ndio hiyo.
Watafufuliwa.
Wa kwanza kisa sisi tulio
Lakini kunayo ile selection inayosema heri walio weupe.
Hiyo ni Ufunuo.
Ya.
Ufunuo, hiyo ni Revelation
Heri watakaovumbua katika Ufunuo wa kwanza.
ya kwanza.
Ya hiyo hiyo.
Ufunuo.
Jehova niwe ũgatuĩka na tũthikagĩrĩrie tondũ no tũkwĩkũria nake Jehova niwe ũgatuĩka akĩgwetagwo nyita atĩa hapo, mmeelewaje?
Haya, umesoma na Kikuyu. Soma na Kiswahili. Umesoma 9.
Yeah, nimesoma.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Awe mmoja na jina moja. 28. Inasema hivi:
Tusome.
Basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, ndipo Mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe hata Kristo atakuwa chini
Yote.
Chini ya Mungu.
ya Mungu.
We kaeni tu mukiruta mwina maundu menyu megie tukwaria gwika atia gwika na mwithabatũ by the way, tusije tukatoka, lakini tuweze kuelewa tuko pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ndio imepelekana hiyo Zakaria. Jina la Mungu litakuwa moja naye Bwana atakuwa moja. Hiyo ndio inamaanisha wakati Yesu anamaliza wokovu duniani, kuokoa dunia, wakati wa Yerusalemu mpya tukiingia, Mungu ndiye atakuwa juu ya yote.
Ya yote.
Ndio lazima atakuwa na jina moja na Mungu moja.
Kwa hivyo ndio maana pale mali ilisema alipewa mahali Yesu anasema nimepewa mamlaka mbinguni na chini duniani. Sasa hiyo mamlaka alipewa atarudisha.
Tarudisha. Niwaigua hau ndikana uri ndata Wakorintho wa mbere nĩ yatarũrwo na Gĩkũyũ ndathoma.
Gĩthweri tũmĩtonye na Gĩthũngũ. Igakorwo irĩkĩtie gũtuĩka cia gwathwo nĩwe, hĩndĩ ĩyo Mũriũ onake we mwene agatuĩka wa gwathwo nĩ ũcio
Watuire.
watuire indo ciothe cia gwathwo nĩwe, nĩgetha Ngai agĩtuĩke nĩwe maũndũ mothe biũ kũrĩ andũ othe biũ. Naigua? No maybe uko offside. Hiyo ni baada ya Kristu kurejea duniani mara ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Na ndio tunaangalia, na ndio fundisho letu tumepesa hapo. Haya, tusomee Ufunuo 7:9. Tuthomere Kũguũrĩrio 7:9.
Na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu, jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mwana Kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Haya, thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ, kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, ona marĩ na mĩhĩrĩga yothe na nduka ciothe ona mĩario yothe, marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo njerũ ndaya na mena kĩrĩma kĩndũ moko.
Kwa hivyo mbinguni kabila zote
Makabila yote. Kabila lako, ndio?
Lakini lugha itakuwa no rũthiomi rũgakorwo rwĩ rũrũ.
Moja. Rumwe. Ya kibingu. Eh? Na by the way, tukiangalia katika counterfeit ya lugha, Unajua kunao na hapo imemeza watu umizimu. Umisimu ni nini? Ni maroho, si ndio? Maroho maro kama roho. Kuna watu wanasema ati wanaongea na lugha, sio sisi hatuongelei haya, kwa maana tukiwa mbinguni tutaongea lugha gani? Moja, na hiyo lugha itaeleweka. Hata sio hata hapa nikuje nianze kuzua oh shit, sijui mambo gani hiyo.
Hizo lugha ni lugha za wachawi.
Ni kweli lugha za wachawi. Hata unaongea lugha na mama akilia hapa hajui ni gani na nalopoka tu. Mambo gani haya? Mitume walipopokea Roho wa Mungu, waliponena kuhubiri, mahujagia wagwa we Mugiriki. Kama wewe uko Mugiriki uko hapa unasikiza nikiongea Kigiriki, si ndio? Lakini sio kusema ndiposa tunaitwa na Kristo tuweze kufundishwa, tuweze kukolea katika Kristo. Mdanganyifu akija tunaweza kutambua vile alivyo, sawa? Haya, hawa watu tumesomewa katika Revelation 7:19. Hawa watu wako wapi? Mbinguni. Kumbuke hivyo. Soma hiyo 10:10 sasa.
Wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti chake cha enzi. Mungu wetu aketie katika kiti chake cha enzi na cha mwanakondoo.
Na kwanĩrĩra managĩrĩra na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩ, ũhonokania nĩ kwa Ngai witũ Gatũrũme. We, arĩa makoragwo nona ũhonokania nĩ wao nĩ wa Ngai na kĩ na Kristo. Na ũguo arĩa manyitaga nĩ kũrĩ andũ kuna watu huwa wanafunza Mungu, Kristo na Roho. Kuna kitu hawajaelewa na hawataelewa kwa sababu ya madanganyo na sehemu walipo. Hatugusi hayo. Soma Ufunuo 20, 11 and 12.
Ufunuo 20.
Yeah.
Kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu ikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Haya. 12.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu walio wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Kwa hivyo kufikia pale hukumu itafanyika lini?
Mara ya tatu.
Baada ya Kristo Mara ya tatu ndio hukumu si hapa tumeona.
Kuja mara ya tatu.
Ujue penye tumesoma Kristo walikuwa wapi? Walikuwa mbinguni. Tumesoma ilikuwa Revelation ngapi? 7. 7.
9.
9 mpaka 10, si ndio? Hao wako mbinguni. Lakini hii 10 na hii nini 20 wako wapi? Ni hao akina nani hao wanapokea hukumu? Si ni shetani na malaika zake na watu wake. Kwani watapokea hukumu wakiwa mbinguni?
Hapana.
Hapana. Twĩ hamwe mama Steve. Reke ngũthomere na Gĩkũyũ.
Aiga atĩrĩ, ngĩcoka ngĩona gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩnene kĩerũ, onake ũrĩa wagĩikarĩire, nayo thĩ, ũguo nĩonire nginya ũrĩa wagĩikarĩire, nayo thĩ ona igũrũ ikĩũrĩra ũthiũ wake, thĩ ona igũrũ ikĩũrĩra ũthiũ wake, gũkĩaga kũrĩa ingĩikara. Ningĩ ngĩona arĩa manakua, o arĩa anene na arĩa anyinyi, marũngiĩ mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, na gũkĩhingũrwo mabuku. O narĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo, narĩo ibuku rĩa nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Nao arĩa akuũ magĩtuĩrwo matuĩro mao na maũndũ marĩa maandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio, o kũringana na maũndũ mao marĩa maneka. Hello. Andũ aya matuĩrwo kũringana na maũndũ marĩa mothe mekĩte atĩa?
Wamehukumiwa kulingana na matendo yao.
Walihukumiwa kulingana na yale jambo ambalo waliweza kuyatenda hapo wakiwa kwenye mwili huu. Umenya twi mwili-inĩ ũyũ, tukiwa kwenye mwili huu ndio tutapata uzima ama uharibifu, si ndio?
Yeah.
Si wameambiwa watahukumiwa kulingana na yale walioyatenda? Kwani walitenda wakiwa wamefika mbinguni?
Yeah.
Hapa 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 ndio unakata tikiti ya uzima ama ya nini ama ya hukumu, upotee milele. Kwa hivyo tuweze kutumia nafasi tunayo vizuri, tusije tukapoteza nafasi ambayo tumepewa. Mlango wa rehema ukifungwa, tuweze kuwa zote tumekamilika, tumeosha tabia zetu.
Mũrango wa tha ũtanahingwo tũkorwo tũheanĩte mehia maitũ he Mwathani tũkoherwo.
Yeah. Mlango ukifungwa tusije tu. By the way, mlango ukifungwa hiyo inatimika katika Revelation 22 verse 11. Hebu tusomee sijui 22:11 ama ni 21.
Mũhũri 22 mũhari 11.
Yeah.
Kudhulumu.
Na mwenye uchafu na azidi kufanya nini?
Kuwa mchafu.
Yale unayoyapenda.
Sasa nilikuwa nimeona kwa Mathayo, Bwana mwenye nyumba wakati atafunga mlango, watakao kuja kubisha atawaambia ondokeni, siwajui.
Siwajui.
Nimeona kwa Mathayo na Luka. Jana nilikuwa lakini sikuandika chini.
Ondokeni siwajui.
Wakati mlango wa rehema utakapofungwa.
Useme kwa mfano watu sijui ni kwa nini huwa tuna nini. Leo hii nikilala mauti, kama mseme kwa mfano kama nimelala mauti
Ũmũthĩ ingĩkua rĩ,
ama si nilikuwa kwa safari,
Yeah.
na ndĩrarĩ thabarĩ rĩ,
ni kwa bahati yeyote ile niage.
rĩngĩ ndũngane na mũtino ngue.
Sasa mimi katika kuamka kwangu kutadepend ni nini, nimekuwa mwaminifu kwa yale niwa nasema.
Gũkĩra gwakwa ngokĩra kũringana na ũrĩa ndatũraga mũtũrĩre.
Tunaelewana? Yale unahubiri inakutakasa wewe ama unafanya wengine watakasike, lakini wewe mwaminifu. That's why Kristo akaambia wanafunzi wake, muwe mnawasikiza wale wanaowaambia, lakini msifanye yale wanaofanya, kwa sababu wale walikuwa hypocrites.
Mũiguage ũrĩa maramwĩra no ciĩko ciao mũtigeke. Nĩkuo Jesũ oigĩte
Walikuwa wanaosha kikombe na nini na nje.
na nje.
Kikombe na nje ilikuwa inaonekana ikiwa ndani, lakini rohoni mwao ndani ya kikombe
Mathambagia ikombe na nja no na thĩinĩ ciyũrĩte gĩko.
na wakikanyanga by the way.
Na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanywa haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi,
Naja upesi.
na ujira wangu u mkononi pamoja na ujira wangu u pamoja nami kumulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Lipwa, kuna malipo baada ya maisha haya tunayoishi.
Nĩ kũrĩ marĩhi thutha wa mũtũrĩre ũyũ kũringana na ciĩko cia mũndũ.
Kulingana na matendo, maongeo. Unajua neno wewe unaokuwa ukiaria unaweza zoea. Kuna watu wamebarikiwa akiongea ni kama anakata, unaona, na bado tutahukumiwa kwa mambo yoyote ambayo tunaongea kwa ajili ya faida yetu.
Angĩkorwo twaria ciugo nĩguo twĩgune ithuĩ na andũ a Jesũ agocwo no tũkarĩha.
Tutahukumiwa kwa ajili yake.
Hiyo ni Mathayo 12:36 na 37. 12:36 37. Nitaisoma usikie hata makire andũ a Mwathani ekũgocwo. Ndaiga atĩrĩrĩ, basi nawaambia kila neno lisilo la maana
Atĩ ũrĩa wothe mũkaria kiugo gĩtarĩ bata
gĩtarĩ bata watakapoyanena wanadamu
andũ a gũkũ thĩ magakorwo magĩkĩaria,
watatoa hesabu yake, watatoa hesabu ya maneno hiyo siku ya hukumu.
Atĩ nĩ mũkaiga gĩtũmi kĩa maũndũ mau mũthenya wa ituĩro.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki
Nĩ gũkorwo kwaria kũrĩa waragia nĩ ũtagĩrwo thingu,
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Na mĩario waragia inakuhukumu. Kwa nini? Wewe ni taa imulikao kwenye giza. Wale ambao tu wanaotuzunguka hawajui kile ambacho umeamini. That's why unalinganishwa na taa inayomulika kwenye giza, kwa sababu hao wengine hawajui,
Acio angĩ matiũĩ kĩrĩa wĩtĩkĩtie no
wanaabudu miungu
no mahoya mĩhianano
ama wanaamini miungu, lakini wewe by the way, si tumesoma kuna Mungu wa nini? Kuna Mungu na Kristo.
Kristo.
Yes. Na kuna utapata kuna wao wote wanasema kuna Mungu, kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho, na wote wanasema ni Mungu mmoja. Watu hata sijui watu wa aina gani haki.
Atĩraiga atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ maigaga nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Mũriũ na nĩ kũrĩ Roho, no ningĩ nĩ Ngai ũmwe. Na angĩ nao makaiga nĩ kũrĩ Ngai, Ngai Mwana, Ngai Roho, Ngai Jesu.
Makaiga othe nĩ atatũ.
Othe nĩ atatũ.
Gũthira tu magomategithio ũguo.
Ũcio nĩguo ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ ũhĩngĩcĩte thĩ
Ũcio nĩ ũrutani wa maheni.
Na ndini na njĩra nene mũno.
Lakini tukisoma John 17 verse 3, soma hiyo.
Johana 17 mũhari wa 3 ĩraiga ũũ: Mungu wa pekee na wa kweli, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩ
Mungu wa pekee wa kweli.
Na Yesu uliye
Kristo Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sasa hapo umeona miungu wangapi?
Tena mtumishi, kuna swali na mimi naulizaga. Mimi katika Biblia sijaiona andiko linasema Roho ni Mungu, lakini nimeiona maandiko inasema
Hakuna. Roho wa Mungu
Roho wa Mungu,
ama roho ya Mungu.
Ama roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Ukisoma sana sana pale mwanzo.
Sijaiona Sijaiona kuona andiko inasema Roho ni Mungu, bali inasemaga Roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Hiyo hata ukitafuta na tochi huwezi pata.
Na roho wa Mungu pale
Hata ukatafuta na tochi huwezi pata. Hata utafute na microscope huwezi pata. Lakini roho ya Mungu utapata ama roho wa Mungu utapata. Lakini
Na tumeambiwa uzima milele ni nini? Wakujue wewe
Mungu wa pekee wa kweli
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hebu nisomee hiyo na Kikuyu tukikaribia kumalizika kufunga na tupeane nafasi ya maswali. Raiga atĩrĩrĩ, na niĩ nĩndigagwo tamaka atĩrĩ, nĩmakũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie na nĩwe Jesu Kristo. Imagine, atĩ ũcio nĩguo muoyo. Oh, nĩ ũkwenda muoyo ĩĩ wĩhoke Ngai ũyũ Ũrĩa ũmwe wa ma.
Ũrĩa ũmwe wa ma. Na mamenye Kristo ũrĩa warekirie.
Na ũcio warekirio nĩwe mũrũ Na nĩwe wakũgũrire we ũguo rĩ ũmũiguage.
Mũrũwe.
Sawa, hebu tusomee Mathayo 25 verse 40.
25 sorry, asibaki nyuma.
Eh, asibaki nyuma.
Jibu na kuwaambia, amini nawaambieni, kadiri mlivyowatendea mmoja wao wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Mlinitendea mimi. Eh? Uthomera na Gĩkũyũ ma mtu acoma nĩndĩrenda gũthoma na Gĩkũyũ Mathayo 25. O ta ũrĩa mwekire ũmwe ũngĩka mũndũ mũũru ũmenye nĩ Kristo ũreka mũndũ nĩwe ũreka Kristo kĩ?
Nĩ Kristo ũreka ũru.
Nĩ Kristo ũreka ũru no ũgĩka ũkuona tarĩ ng'ania ũreka tondũ nĩ agwĩkĩte rĩngĩ ũru.
Yaani anasema ukitenda mtu mabaya unatenda.
Ndarĩ mũrwaru.
Gekire kunyona.
Ndarĩ mũtarũkĩre.
Ndarĩ gĩa kwĩhumba.
We, hiyo mambo yote inatukodolea macho.
Na maũndũ mau mothe nĩ matũroreire.
Huenda umebarikiwa na Mungu.
Okorwo nĩ ũrathimĩtwo nĩ Ngai.
Na ni kweli, maanake tunatazama baraka. Kuwa na uhai ni kitu ya baraka sana.
Gũkorwo wĩ muoyo nĩ kĩndũ kĩrathimo kĩnene mũno.
No, ni vizuri tuweze kuelewa hivi.
Nĩ wega tũtaũkwo.
Na Mungu kwa mambo ambayo sisi hatuoni.
Na okorwo nĩ ũrathimĩtwo nĩ Ngai maũndũ marĩa ithuĩ tũtarona.
Lakini Kristo anasema nilikuwa mgonjwa lakini hukuja kuniona.
No Mwathani aiga ndarĩ mũrwaru ndũkire kũndora.
Hiyo ni jukumu lako kuwatazama wale ambao ni viwete, wasiojiweza.
Ũcio nĩ gũthiĩ kũrora arĩa matarĩ na hinya.
Yes. Hiyo ni kazi yako wewe mwenyewe.
Ũcio nĩ wĩra waku.
Na wewe unapofanya yale, wewe mkono wa Mungu wakati ule.
Na hingo ũreka ũguo rĩ guoko-inĩ kwa Ngai.
Usitarajie Mungu ashuke akushike mkono ndio akuongoze.
Ndũgeterere Ngai oke gũkũ thĩ agũtware ũkone acio mahinyĩrĩrĩkĩire.
Roho wa Mungu anatunong'onezea kila wakati
Roho wa Ngai nĩ atwaragĩria o mũthenya
tuweze kufufua walio wafu
tũriũkie arĩa makuĩte
kwa njia ya kiroho. Yani unaona wasiomjua Mungu si ni wafu kiroho, na hiyo kazi si ni yetu.
Yeah. Wĩra ũcio nĩ witũ.
Hebu nikumbushe hiyo iko 35 inasema nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio. We nĩwe warĩ mũhũtu, ndũgeterere wone Jesu.
Usingojee uone Yesu.
Ni huyo ambaye ako na njaa na uko na uwezo wewe. Okay? Aha, hiyo ingĩkaiga atĩrĩrĩ, kũnyua ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu, ndarĩ njaga na mũkĩhe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na mũgĩũka kũndora, ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ. 37 Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩmakamũcokeria mamwĩre kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba, na nĩ rĩ twakuonire wĩ mũrwaru? Hii kuanzia 35 mpaka 40.
Mpaka 40. Inaongea kwa kikundi mbili, waliopeane na waliokosa kupeane wako hapo chini. Waliokosa kupeane wanafukuzwa, waliopeane wanakaribishwa. Au kuna hawana ikundi ici, kĩrĩa kĩaheana na kĩrĩa gĩtaheana.
Tuko wapi sasa? Tuko hapo. Tuweze na kuna maciaro No, nitamalizia na hiyo.
Waimba wimbo wa Musa na Mwanakondoo na wimbo wa nao waimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa Mwanakondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo.
Ndiposa tuweze kuwa wakamilifu ama tuweze kuwa pamoja na wale watakaoimba hiyo wimbo mpaka tuweze kuwa nini? Hebu rudia tena.
Nao waimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa Mwanakondoo wakisema, ni makuu ya ajabu matendo yako.
Mpaka matendo yetu ni matendo nini?
Ni makuu,
Matendo ya haki.
Na kweli njia zako, ee mfalme wa mataifa.
Na njia zetu ziweze kuwa njia za nini?
Za haki.
Pahali popote tuweze kuwa ndiposa tuweze kuwa wakamilifu, wakamilifu. Sijui nani anaweza kuongezea, muda ni wake, hiyo dakika 5.
Naweza ongezea niseme na niambie kanisa ama mtu wa Mungu aliye mahali hapa, kwa maana umegusia kuhusu hii fundisho la Trinity ama Mungu watatu ama Mungu mmoja sijui ndani ya watatu. Hiyo ni fundisho limejenga misingi, hiyo ndio purpose imejenga naye msingi kwa dini zote, kwa dini zote ya kufundisha dini kuhusu Mungu watatu, kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na pia kufundisha watu Baba, Mwana na Roho pia ni Mungu ngapi? Moja.
Moja.
Ati ukiona watu watatu tena unasema ni mmoja. Si watatu ni watatu Na mmoja ni mmoja.
Watatu. Mmoja.
Sasa kana hii wawe huru, kwa maana Biblia inasema mtakapojua ukweli, ukweli utaweka nini?
Huru.
Koguo kuga muthingi uria wiho purpose kana Mũroma aigĩte nĩ kũrehe ũhoro wa Ngai atatũ. Ũcio nĩguo mũthingi wake, tondũ Mũroma nĩkĩo wonaga hata akiabudu akiomba lazima jina
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
amalizie imeni hapa, si ndivyo? Hii inamaanisha Mungu watatu, 1 2 3. Amsemee imeni hapo. Hiyo inamaanisha Mungu watatu.
Huwa anafanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na Mwana.
Na pia inamaanisha pia Mungu matatu. Sasa hiyo ndio fundisho purpose imejenga msingi wake kwa madhehebu
Na tuweze kuelewa hivyo
ya kuabudu miungu badala ya Mungu.
Mungu na kuabudu uumbaji badala ya mwenye kuumba.
Unaposoma hata katika Wakorintho wa kwanza, Petro anasema hivi, kwa kwetu Mungu, kwetu sisi Mungu ni
Mmoja.
Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye
Atue Baba
kwao, kwa kanisa la Mungu, kwa kanisa la Mungu, Mungu wao ni mmoja.
mmoja. Hiyo, lakini hiyo ni vice versa kwa dunia.
Hiyo ni vice versa kwa dunia. Sasa kama kuna confusion
Naye ana Bwana mmoja, Yesu Kristo.
na Bwana mmoja,
Kwa hivyo kuna Mungu na Yesu, hakuna bwana wawili hapa.
hakuna bwana wawili. Kwa hivyo hiyo ni fundisho watu wa Mungu wasome sana, na itafyeka dunia. Hiyo ndio itafyeka, hiyo ndio treni. Hiyo mizimu, unajua mizimu maana yake, mzimu unajua ni kukosa kuabudu Mungu na abudu miungu.
Ya.
Na ndio Daudi aliona katika writing treni itafyeka dunia yo mugithi ukuite thĩ yo yote.
Yote.
Hiyo tusome sana. Nilikuwa na sema
Kuna mwingine taongezea,
Kĩa rĩrĩ,
anauliza swali.
kũriũkio kwĩna maita maigana? Tondũ Jerusalemu nĩ kũrĩ arĩa maregire Mwathani nĩ makoiga nĩ megũcemania na itũũra rĩrĩ. Nĩ tũgatuire andũ kĩrĩa kĩarĩ.
Ũria atĩa? Na nĩnjoke
Itarĩte